Hali kadhalika makamu mwenyekiti amesema hivyo, na hata mimi nitasema hivyo. Siku Chadema itakapoondoka kwenye misingi ya kuundwa kwake, itakapoondoka kwenye misingi ya sera zake, kuna sababu gani ya kuendelea kubaki wakati tuko kwenye Chadema? Kwa sababu kuna misingi ya kuundwa kwa chama hiki.
Kwa kiongozi mkubwa kama huyo kutoa kauli kama hiyo, na tukiangalia hivi karibuni kiongozi wa ngazi ya juu tu ametoka Chadema amekwenda Chama cha Mapinduzi na kutoa tuhuma nyingi sana, tutazungumzia hiyo. Lakini kauli kama hiyo inapotoka wakati kama huu, watu wanajiuliza kitu gani kinatokea, kwamba Chadema inatoka kwenye misingi yake.
Ingekuwa imetoka kwenye misingi, wala kamati kuu leo isingekuwa imekaa hapa. Ndio maana amesema ikitokea, maanake haijatokea, hata kuwa na sababu za kuendelea kubaki Chadema, na ni sahihi, kwa sababu watu wako Chadema kwa sababu ya jambo ambalo tunalipigania. Tumekubaliana, tuna katiba yetu, kanuni zetu. Sasa siku tunatoka nje ya hiyo mistari, hakuna sababu ya watu kuendelea kubaki Chadema. Unabaki kwa sababu ipi wakati kilichowaunganisha hakipo? Kwa hiyo makamu mwenyekiti ametoa hiyo kauli kama tahadhari na alikuwa anajibu swali. Lakini kusema kwamba kuna kiongozi mkubwa ametoka, wametoka wengi, na wala huyu hapo sio kiongozi mkubwa. Aliwahi kutoka katibu mkuu wa chama, tena sio mmoja, wawili, Dr. Slaa, Dr. Mashinji, walikuwa viongozi, hao ndio viongozi wakubwa. Sasa lakini chama kiliendelea kubaki kwa sababu kiko ndani ya misingi yake.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.
Unakubali kauli kama hizo zinavyotoka mwaka mmoja tu kabla ya uchaguzi, hata wanachama wa Chadema wenyewe wataanza kuwa na wasiwasi, kitu gani kinaendelea?
Wanachama wetu wanaweza wakawa na hofu kwa sababu ya tafsiri na ujumbe unafikaje. Kwa hiyo hiyo hofu ni kweli kwamba inatokea kwa wanachama wetu, lakini tunachotaka kuwathibitishia tu ni kwamba chama kiko imara, kamati kuu inaendelea na kikao cha siku 2, tunaendelea na ajenda nzito kwelikweli ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi kwa mustakabali wa taifa letu na chama chetu.
Kamati kuu hii imekaa kutokana pengine na mashaka ya wasiwasi wa kuwepo na mtikisiko ndani ya chama.
Hapana. Ni kamati kuu ya kawaida kwenye kalenda yetu. Katiba yetu inasema chama lazima kifanye kamati kuu za kawaida mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo hii tuko kota ya tatu. Kwa hiyo ndio tumefanya kamati kuu ya tatu ya kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka tunatimiza zile kamati kuu 4, lakini tuna kamati kuu za dharura ambazo kwa mujibu wa katiba yetu zinaruhusiwa. Kwa hiyo hii ni kamati kuu ya kawaida, ndio maana ina Hapana, sio ya dharura.
Si ya dharura hii.
Ina misururu ya ajenda kuanzia yatokanayo kupitia miutasari. Ingekuwa ya dharura huwa haikai siku 2 kwa sababu inakuwa haina mambo mengi. Kamati kuu ya dharura inajadili jambo moja mahususi. Sasa hii ina ajenda karibia 10 kwa sababu ni ya kawaida na ilipangwa siku nyingi tu.
Na kamati kuu hii itatoa pia mgombea urais?
Hapana, ajenda ya mgombea urais kwenye kamati kuu hii haipo, haijajadiliwa kwa sababu wakati wake ukifika, tuna utaratibu wa kuteua mgombea urais ndani ya chama chetu. Kanuni zetu zinasema, kwanza tuna mwongozo kabisa uko ndani ya katiba unaozungumzia mwongozo wa watiania. Mtu anayetaka kugombea urais, hatua ya kwanza anawajibika kuandika barua kwa katibu mkuu kueleza nia yake hiyo. Katibu mkuu anapaswa achukue hiyo barua ailete kwenye kamati kuu. Kamati kuu itafanya utafiti kuhusu mtu huyo kama anatosha au hatoshi, alafu itawasilisha kwenye baraza kuu. Baraza kuu nalo sasa litawashindanisha kama wako wengi, alafu litapeleka kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya uamuzi wa mwisho. Kwa hiyo tuna mchakato na mchakato wake bado haujaanza.
Lakini hivi karibuni tumemwona makamu mwenyekiti akionyesha pengine dalili na kusema kwamba yuko tayari kuchukua nafasi hiyo. Hiyo inaashiria kwamba ameshaonyesha nia.
Sasa nia yake kwa mujibu wa mwongozo anatakiwa amwandikie katibu mkuu. Sasa kama ameshamwandikia katibu mkuu, kamati kuu bado haijajulishwa kwa sababu mchakato huo bado. Jambo lililotangazwa mwezi Januari mwaka huu kule Mwanza kwenye mkutano wa hadhara ni watiania wa ubunge, udiwani na wa serikali za mitaa.
Wa serikali za mitaa wanaandika kwa makatibu wa majimbo, wa udiwani wanaandika kwa katibu wa majimbo, mkoa mpaka kanda na ubunge, lakini kwa taifa ni mtiania wa urais.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.